Ya Dodoma Jiji tumekamilisha maandalizi yetu kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya Dar es Salaam Young African, mchezo wetu wa CRDB Confederation Cup. Ni mchezo ambao tumekuwa tukiusubiri kwa muda mrefu sana na tumefanyia maandalizi ya muda mrefu na maandalizi makubwa. Mwalimu Francis Baraza anajua ni mpinzani wa aina gani tunakutana naye. Tulipokutana na Yanga kwenye CRDB wakati wa ligi Chamazi pale, kazi tulimuonyesha na Mwalimu Baraza aliona mistake tulizozifanya ambazo this time around amejitahidi sana kwa adjust kuona yale makosa ajirudii. Sisi hatuhofii kwamba Yanga ametoka kwenye mashindano ya kimataifa, amejeruhiwa, ana hasira na vitu kama hivyo. Ukiona mitandaoni mashabiki wake wanalalamika hivyo, hapana. Kiufundi sisi tumejiandaa vizuri sana, tunajua na asipokaa vizuri tunapiga pale pale kwenye mshono. Matibabu ya Dodoma Jiji ni kama matibabu ya Kichina, tunapiga kwenye maumivu hapo hapo. Na nikwambie tu mchezo wa kesho sisi tunahitaji ushindi, hakuna kingine, na hatuhitaji hata mchezo ufike kwenye hatua za penalty. Tunatamani mchezo tumalize ndani ya dakika 90, tuendelee na stage inayofuata. Tuna hamu sana ya kufanya vizuri kwenye FA Dodoma Jiji. Tumeitolea macho pia kama tulivyotolea macho ligi kwenye nafasi zile nne za juu. Mashabiki ni wasisitizie na wakumbushe wafike kwa wakati. Viingilio tayari vishatangazwa ni 20,000 VIP A, 10,000 VIP B na mzunguko ni shilingi 5,000. Ni mechi ambayo tuna uhakika nayo sana kulingana na hali ya kikosi kama nilivyokuambia awali kwamba hatuna majeruhi yoyote, wachezaji wote wako sawa. Tumemaliza program leo, wamefanya mazoezi wote. Kwa hiyo inabaki sasa ni selection ya benchi la ufundi, mwalimu Baraza aone nani aanze, nani amalize. Kwa hiyo niseme tu ni mchezo ambao tulikuwa tunausubiri kwa hamu na sasa umefika. Niwahakikishie mashabiki wetu kesho waje, wasiwe na wasiwasi, wavae jezi zao za Dodoma Jiji, waje kushangilia timu. Wanakuwa bora sana wakiwa kwenye uwanja wa nyumbani, mashabiki wa Dodoma Jiji wanakuwa bora pia wachezaji wetu tunapochezea uwanja wa nyumbani Jamhuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunahitaji kwa namna yoyote, tunahitaji kesho ushindi, na niwahakikishie kesho ushindi. Kama Yanga bado ana maumivu, basi maumivu yanaweza kawa plus plus, kwa sababu anatujua pia Dodoma Jiji tunapokuwa nyumbani ni watu wa namna gani. Niwakaribishe sana wageni waliokuja Dodoma. Dodoma ni sehemu nzuri, tulivu, amani ipo, wataenjoy pia na mchezo. Uwanja ni mzuri kama nilivyosema, hautakuwa na malalamiko yoyote. Kama mpira utakuwa umedunda ndani, utaonekana ndani. Kama mpira utakuwa umedunda nje, utakuwa umedunda nje, itaonekana. Hapo kutokuwa tena na hizo controversies, lakini kikubwa niwakaribishe sana Dodoma. Dodoma Jiji, timu yetu, jiji letu.
Tayari.